Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu pasipo kuanza kusearch, sije kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakichukua mara 2 mfululizo, na mara ya mwisho waliweza kumpiga mtani wake pale Kigoma bao 1-0. Kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, unafahamu kwamba Simba msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukiweza kushuhudia wakiweza kutolewa kwenye hatua ya awali kabisa na Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana, na Simba kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako aliweza kupangiwa timu kutoka kule Zambia. Hapa nazungumzia Red Arrows ambao leo hii wanashuka dimbani pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi nyingine kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika ambako waliweza kutolewa, matumaini yao yamebakia kwenye kombe la shirikisho. Sasa kuelekea mchezo huo kumeweza kutoka taarifa kutoka kwenye vyanzo vya wekundu wa Msimbazi kuhusiana na nyota wao takriban kama 7 hivi kuweza kukosa mchezo huu wa leo, na kila mmoja amekumbwa na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huu. Na mimi nikakuwekea hapa taarifa hii kwenye Winner Media aweze kujua nani nani ambao watakosa mchezo huu. Kumbuka kocha Pablo Franco pia ameweza kupewa majukumu kwamba timu hii ahakikishe iweze kufika hata kidogo hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ili aweze kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tutizame nani anakosa mchezo huu. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anakosa mchezo huu ni Ibrahim Ajibu. Nafahamu Ibrahim Ajibu amekuwa na mambo mengi sana huku, unafahamu sasa hivi unaambiwa kwamba ameweza kupata majeraha kwenye sehemu yake ya kifundo cha mguu, kwa hiyo anaweza kukosa mchezo huu na mchezo mwingine wa tarehe 5 ambao utakuwa ni mchezo wa marudiano. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Ibrahim Ajibu ni miongoni mwa watu ambao leo hii hawatakuwa sehemu ya timu ambayo ikienda kupambana kutafuta alama pale kwenye uwanja wa Mkapa. Mtu mwingine ni Pape Ousmane Sakho, nafahamu kwamba aliweza kuumia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, kwa hiyo bado anaendelea kuweza kutibu majeraha yake, ingawa wanasema madaktari kwamba anaendelea vizuri na ameanza kucheza na wachezaji wengine wenzie, lakini wanahofia kwamba wasije kumtonesha kwenye kidonda chake, ndio maana kwenye mchezo huu anapaswa kidogo atulie. Huku mtu mwingine unazungumzia Tadeo Lwanga, injinia mkata umeme, yeye pia anasumbuliwa na magoti lake baada ya kuweza kuumia, kwa hiyo yeye pia anakosa mchezo huu, huku nafasi yake ikiweza kuchukuliwa na Jonathan Mkude ambaye ameweza kurejea kikosini na sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia ubora wake ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo yeye pia leo anakosa mchezo huu, huku Chris Mushimba Mugalu yeye pia anakosa mchezo huu, na yeye baada ya kuweza kuumia goti na kuweza kurejea kule nyumbani kwao DRC ya Congo, na hatimaye aliweza kutibiwa kule na akaweza kurudi ndani ya kikosi cha Simba. Sasa hivi kidogo anaendelea vizuri, japokuwa kwenye mchezo huu mwalimu Pablo amesema kwamba atulie aweze kutibu majeraha yake vizuri. Huku unazungumzia mtu mwingine ni John Raphael Bocco. Boko pia yeye pia ni majeraha, kwa hiyo na yeye pia anakosa mchezo huu wa leo.
Kwa hiyo Simba inawakosa nyota hao kwenye mchezo huu wa leo. Unadhani kukosekana kwa nyota hao wa Simba inaweza kukosa ushindi mbele ya Red Arrows kutoka nchini Zambia? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.